Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa channel hii, karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuarifu yale yote ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia katika meza ya michezo. Na taarifa kutoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba zinadai kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kaa la moto mara baada ya msimu ambao umeweza kufikia mpaka sasa hivi, baadhi ya wachezaji kuweza kuonesha viwango vya chini mpaka kufikia katika dirisha dogo la usajili, basi huenda kuna baadhi ya wachezaji ambao wakaweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na kile ambacho kimeweza kuarifiwa kwamba viwango ambavyo wameweza kuvionyesha katika kikosi hicho bado havijaweza kuwashawishi wachezaji hao kuweza kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wataondoshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba au wataachwa katika dirisha dogo la usajili, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaondoshwa wakati wa dirisha kubwa la usajili kutokana na kuweza bado kuwa na matumaini nao, lakini pia kuweza kuwapa nafasi ya kuonesha kile ambacho huenda wana Msimbazi wanatarajia kuweza kukiona kwa wachezaji hao. Na mchezaji wa kwanza ambaye anaarifiwa ni Luis Jose Miquissone ambaye yeye aliweza kurejeshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kitokea kule kunako Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Na mchezaji wa pili ni Saido Ntibazonkiza Fazabu Jumbura ambaye unaambiwa dirisha dogo la usajili basi moja kwa moja hatuto kuwa naye pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na atarejea kule kunako kikosi cha timu ya taifa cha timu ya Geita Gold kumradhi. Lakini pia Aubin Kramo ambaye anahusishwa au anasumbuliwa na majeraha naye huenda kaondoshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mwishoni mwa msimu. Nazungumzia msimu utakavyotamatika endapo hatarejea katika hali yake ya kawaida, kwa sababu ni mchezaji ambaye yupo benchi kwa muda mrefu akiweza kuuguza majeraha ambayo ameweza kuyapata katika michezo ambayo iliweza kupita huko nyuma. Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye ameweza kupewa muda ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kutamka mbele ya vyombo vya habari kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameweza kupewa onyo kwamba wasipobadilika kuweza kuonesha viwango vyao, basi moja kwa moja katika dirisha la usajili la mwisho wa msimu, basi moja kwa moja huenda wakaachwa na kuweza kuruhusiwa kwenda kutafuta maisha nje ya mipaka ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji mwingine ni Ayub Lakledi, mchezaji ambaye anahudumu katika nafasi ya goalkeeping ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, naye unaambiwa mwishoni mwa msimu huu huenda akaweza kuondoshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kutokana na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mategemeo yakiwa ni mengi kwa wachezaji hao kuweza kuonesha kiwango cha juu, lakini bado hawajaweza kuonesha kiwango ambacho wana Msimbazi wameweza kuridhika nacho, lakini pia kocha hajawa chaguo la wachezaji hao kwa muda mrefu katika kikosi cha kwanza. Usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba umekuwa ni usajili ambao wengi wao walikuwa na imani yao, wengi wao walikuwa na matumaini kwamba ni usajili ambao utaenda kuisaidia Simba katika michuano ya nje ya mipaka ya Tanzania na ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini umeonekana kwa ni usajili ambao moja kwa moja haujaweza kuinufaisha Simba. Bado muda upo, lakini pia bado wanao nafasi ya kuweza kurekebisha na kuweza kuonesha kile ambacho wameweza kujaliwa na wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kukiona kwao. Na ukiangalia katika msimu uliopita, Simba ilikuwa na baadhi ya wachezaji ambao nao usajili uliweza kugonga miamba. Wachezaji wengi waliweza kuachwa, lakini pia wachezaji wengi waliweza kuvunjiwa mkataba. Kitu ambacho kinakuja ni jinsi ambavyo Simba inatumia gharama kubwa kuweza kuvunja mikataba ya hao wachezaji, kwa sababu unapompa mchezaji mkataba wa miaka miwili au mitatu, basi unategemea kuweza kumaliza. Asipomaliza huo mkataba, basi wewe ambaye unataka avunje mkataba, basi moja kwa moja ndiye ambaye unakuwa responsible kuweza kulipa gharama za kuvunja hiyo mikataba. Na ukija kutazama katika upande wa pili, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hivi Wachezaji ambao wameingia moja kwa moja katika kikosi cha kwanza ni wachezaji wachache, wachezaji kama Che Malone Fondoh pamoja na Fabrice Luamba Ngoma ndio wachezaji ambao hata kocha Robertinho pindi anaondoka aliweza kuzungumza kwamba wachezaji wawili katika wachezaji 11 wa kimataifa ambao wamesajiliwa msimu huu, basi hao ndio wachezaji ambao Simba Sport Club iliweza kupatia. Wachezaji waliosalia ni wachezaji ambao kiwango chao kipo chini sana. Namzungumzia Luis Jose Miquissone, namzungumzia.